E bwana, tumetoka kukuletea stori ambayo ilikuwa inamhusu Tiffah au Princess Tiffah, mtoto wa Chibu, mtoto wa Diamond. Sasa kuna vitu bwana vimeendelea tena kutoka kwenye ile familia ya Mama Dangote. Kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi kila mmoja tunasema watu wanasema wanamshobokea au sio?
Sawa.
Wanawashobokea sana wale watoto. Yaani kila mmoja unajua design kama alikuwa amemisi kuzungumza na wale watoto, kufanya chochote kwa wale watoto, si babu baba mlezi wa Diamond ambaye ni Uncle Shamte, si bibi Mama Dangote, si baba Diamond na mashangazi wote.
Sana sana kama wale watoto ile kweli. Uncle Shamte.
Kama tunavyofahamu kwamba Esma bwana alipigwa block. Alipigwa broko na Princess Tiffah.
Yeah.
Maana yake kama alipigwa broko na Princess Tiffah, maana yake ni kwamba aliyempiga broko ni Zari, si ndivyo? Kwa sababu Zari si ndo ana control ile account ya Instagram.
Zari mwenyewe, maana yule ajui. Yeah. Yule mtu anaweza akaaccess ile account, aweza akafanya vile kwa sababu hajui tunaanza kublock, yaani hajui kitu chochote.
Aweza akafanya. Kweli kabisa.
Yeah.
Sasa nikusanue tu kwamba kuna vitu ambavyo Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte leo tena wameweza kuvifanya na vimezua gumzo mitandaoni. By the way, kitu ambacho kakifanya Uncle Shamte ni kumpost Tiffah, alafu Zari the Boss Lady akaja akacomment kwa mara ya kwanza.
Yeah, kabisa.
Unajua kipindi Zari yupo kwa Diamond alikuwa anapatana sana na Uncle Shamte, unaambiwa hivyo, alikuwa anapatana naye sana, lakini baada ya kuondoka mawasiliano yalianza kwanza kuwa strong kwa Mama Dangote, lakini baadaye yakaja akaanza kushuka, akashuka, akashuka, mwisho wa siku akaisha.
Yakaisha kabisa.
Unaona eh? Sasa ikabaki kwa Uncle Shamte, na unaambiwa kwamba Uncle Shamte ni moja kati ya mwanafamilia ambaye hakupigwa block. Lakini wale wengine wote walilambwa block na Zari, na Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Yeah.
Sasa kitu ambacho Uncle Shamte kaweza kukifanya ni kumposti tu Tiffah kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama tunavyojua kwamba kila siku babu huyu, babu mtoto waga anazungumza na wale watoto, au sio?
Na wale watoto, yeah.
Inavyoonekana yuko vizuri pia kwenye ngenge.
Atakuwa anafahamu, atakuwa anajua sababu utaongeaje na wale watu.
Kiingereza kiko vizuri.
Yeah, lugha inapanda.
Inapanda.
Kwa mzee lugha inapanda, maana unajua bana yule mzee yule mzee baba, so hawa wazee wa mjini hawa, hata kama hajasoma Kiingereza lazima atajua tu, unaona?
Mzee kumbe msomi huyu mjanja. Kweli.
Yeah. Sasa bana,
Sasa amemposti bwana na kuweka maua nini hii ni love eti eh?
hii ni kama mwa fulani ya sio kama mazabibu hivi.
Age inamaanisha nini? Upendo.
Itakuwa ni upendo tu na sababu unajua mazabibu bana yana kama ni kama vile maepo yani mtu akuwekea epo ya mtu yanataka kufanana.
Kwa ni upendo au sio?
Itakuwa ni upendo.
Sasa ameweka tu hivyo kwamba amemposti Tiffah alafu akaweka hivyo. Zari the Boss Lady akaja akacomment na kusema kwamba the only, anasema the one and the only. Alafu akaweka vimoji fulani vya love. Kwa mara ya kwanza mimi bwana ndo naiona comment ya Zari.
Comment ya Zari.
Sasa sielewi ni kwa nini amezunguka, yani kila siku najua Diamond aga anamposti pia wale watoto anawaposti wale watoto Tiffah pamoja na Nillan, lakini aga comment.
Lakini Zari hajawahi comment.
Mama Dangote waga anaposti lakini aga comment.
Anapost lakini hajawahi comment.
Lakini sasa amekuja kukuzunguka, yani ameanza kwanza kwa Uncle Shamte, mtu ambaye ni wa mbali kabisa. Akaja akacomment hapa na kuandika kwamba the one and only. Alafu Uncle Shamte akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady, Mama T mke, anasema kwamba mke huyu namfuata mwenyewe. Unaona eh? Anasema kwamba Mama T, huyu mke namfuata mwenyewe.
Namfuata mwenyewe.
Kama tunavyojua kwamba Kiafrika Afrika au kibongobongo mjukuu wako aga ni mke wako, au sio?
Mjukuu wako anakaa unamtania ni mke wako ya.
Ya, ukiwa wewe ni babu au bibi, kama mjukuu wa kiume anamuita mme wangu, au sio?
Ya kabisa.
Sasa huyu anasema kwamba Zari Hassani, hata kama usipokuja Bongoland, au sio?
Ya namfuata kabisa.
Huyu mwanamke anamfuata mwenyewe.
Kwa maana yake tunaanza kuona kabisa hii hapa inaelekea madale kabisa ya Zari.
Alafu Zari anakuja anamwambia kwamba haina shida, welcome.
Umeona? Maana yake ni kwamba yani kifupi ni kwamba Zari anaingia madale.
Ataingia.
Zari anarudi. Unajua yani kwa siri ilikofikia hii sasa, hii imepitiliza.
Una hakika gani? Imepitiliza.
Ya upendo umeanza kurudi kwenye familia nzima. Mama tunaona mama, unajua bado ukishapatana na mama, ukapata na baba, yani baba wa mume wako, baba mkwe wako, mama mkwe wako, alafu mume wako unajua ameshaisha toka zamani, ameshaisha toka zamani.
Ukapatana na babu. Baba mkwe. Yameshaisha kwa sababu asifa anatumiana video special kabisa.
Ya unaona? Sasa maana yake yani walikuwa na solve mgogoro kifamilia. Kwa hiyo mama imeshaisha, baba imeisha, kwa hiyo na mzazi mwenzia ambaye Diamond Platnumz naye ameshaisha toka zamani. Kwa hiyo tutarajie kumuona Zari ndani ya madale bana. Yeah.
Anasema kwamba anko, hizi ni comment sasa za watu baada ya Uncle Shamte kuonekana kwamba anachati na Zarina Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba anko, nina imani ushindi, fanya mpango kwamba urudishe mpira kwa kipa. Anasema kwamba fanya warudiane anko, daima siku zote unaonekana shujaa wa vita ya nyika. Wanaamini kwamba anko ni shujaa wa vita ya nyika na hawezi kushindwa Kurudisha mpira kwa kipa.
Uncle Shamte anamkubali bana. Kwa hiyo wanaofahamu Uncle Shamte ni mtu ambao yani yeye hajawahi kushindwa kitu.
Hajawahi kushindwa. Anasema ni shujaa wa vita ya nyika.
Shujaa wa vita ya nyika. Kwa maana yake tunamtegemea Zari kufika Bana Madale. Yaani muda sio mrefu.
Kupitia Uncle Shamte.
Na watu wameshaanza kusema kwamba ese kama ataingia Bana Madale na sio issue tu ya kuja kwanza, maandalizi yake ni kama siku wiki 3 hivi yani. Yaani wanamwandaa tu maandalizi ya Zari kwamba anakuja maandalizi wiki 3 nzima.
Itakuwa bonge la story mjini.
Sana sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Tiffah anapendeza sana. Uncle, mshauri Zari arudi kwamba arudishe mapenzi yake kwa Diamond. Watu bwana bado wanaendelea kumwambia Uncle Shamte kwamba afanye jitihada zake kadri ambavyo anaweza ili mradi kunusuru mapenzi, au sio, yaweze tena kurudi upya bwana.
Yeah, kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba nimecheka kwa furaha walai. Anasema kwamba maasidi watakufa wima. Unaona kwamba maasidi wale ambao walikuwa wapendi, au sio, ya ikapo irudi na nini.
Ni wale watu ambao yani hawapendi hii couple irudi tena.
Kuna mwingine akasema kwamba mjukuu wa bibi mwenye nyota yake mjini, Tiffah Dangote. Kuna mwingine akasema kwamba yani huyu hataki mtu aishi na Diamond. Anaonekana kwa sasa hivi furaha alionayo baada tu ya kwamba inaonekana sasa hivi furaha alionayo ni kubwa sana baada ya kumuona Diamond yupo single. Kwa nini wasirudiane tu? Unaona kwamba kumbe kipindi kile ambapo Tanasha, Zari alikuwa mnyonge, yani kwa mnyonge, eh?
Okay, yani yupo na Tanasha ni kama vile kikwazo fulani hivi yani mbona basi unajua yale mapicha picha na Diamond, unajua sifa zake Diamond, mara yuko na Tanasha anapiga mapicha sifa, lazima umie kama mwanamke.
Yeah. Yeah, kweli ambayo mtu ambaye ni mzazi mwenzako na una watoto wake wawili, alafu ukizingatia tena walikuwa wanapendana kipindi cha mwanzo.
Umeona? Lazima umie kwamba aisee. Afu kibaya zaidi unajua afu kibaya zaidi ile situation nani Tanasha akabeba mimba, afu akaja akajifungua naye mtoto. Kwa maana yake mwanamke kama mzazi mwenzake lazima alikuwa anaumia. Sema da, kwa hapa ndo basi ndo kaolewa. Umeona? Kwa lakini ndio hiyo baada ya ndo kuja kuona upendo umeongezeka baada tu ya Tanasha kuondoka. Umeona? Kwa maana yake anafurahia sana Diamond people single. Kwa hiyo ndo maana tunatarajia anaweza kaingia kwela kaja Madale.
Sasa baada ya pale Mama Dangote pia akaja akaposti video ambayo tumetoka kukuletea ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anazungumza. Alafu hapa namuona Uncle Shamte pia vile vile akaapia na kumwambia kwamba nipe tafasiri mke wangu, ukishindwa naoa Tiffah next week. Mama Dangote akasema kwamba du,
Kwa hiyo alikuwa anataka mtafasirie alichokuwa anakiongea.
amtafasiri kitu ambacho akazungumza.
Yeah.
So by the way, kitu ambacho amekizungumza nadhani tumeshatafasiria kwamba alikuwa anasema babake anampenda sana, anafanya kila kitu kwa ajili yake, na babake pia ni msanii na nini na vitu kama vile.
Yeah, sure. Anampenda sana. Yeah. Kazi yake ni msanii.
Unaona, anasema kwamba Mama Dangote pia akaongeza comment nyingine akasema kwamba huwezi oa zaidi yangu mie, mimi ndio habari yao. Unaona eh?
Yeah.
Anajiamini sana huyu mwanamke.
Anajikubali kwa maana yake anamtani hapa tu ni matani tu, jokes wanataniana mtu na
Masiala hapa na pale. Kwa hiyo kwa huu mwenendo inaonekana kabisa kwamba ukaribu bwana ni mkubwa sana eh?
sana mkubwa sana. Kwa watu jui saa nje Diamond Honda ndo anatumia muda mrefu sana kuongea na mke wake, unaona?
Ukaribu ni mkubwa sana. Kweli. Na watu wengi pia wanasema kwamba Zari bwana anajaribu kutumia wale watoto kama ndo njia yake ya kurudi kwa Diamond, au sio?
Kwa lakini unavyoona wewe endapo Zari ataamua kuja Bongo Bongo Madale, anaweza kaishi huku Tanzania.
Sijui kwa sababu yule si mfanyabiashara. Ya, ni mfanyabiashara na watoto wengine kule, kwa hawezi kuishi huku.
Alafu bado ana watoto wengine kule, kwa maana anaweza kawaacha kule la.
Yani by the way hawezi kuishi huku moja kwa moja kwa sababu ni mtu ambaye makazi yake ameshawekeza sana South Africa.
Yeah, alafu ndo South Africa. Alafu ndo hata kama kija wakirudiana, kwa sababu na Diamond ana nyumba kule South, kwa maisha yataendelea tu kama kawaida, umeona?
Kwa Tanzania haiwezekani. Maanake anaweza karudi kwenye ile nyumba ya Diamond.
Nyumba ya
Lakini vile vile ile nyumba ambayo anaishi sasa hivi hajapanga, hajapanga ni nyumba yake kabisa.
nyumba yake. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza akamiliki zote mbili kwa mpigo.
So unajua ile nyumba unajua kikawaida tu kwanza ile nyumba ni ya watoto wale wengine.
Yeah.
Kwa kama atarudiana na Diamond itabidi arudi kwenye nyumba ya Diamond mwenyewe.
Ili iweje?
Kwa sababu ile nyumba hawezi mfano Diamond kama anatoka hapa aenda kufika kwenye ile nyumba ya mwanaume mwingine ambaye
Sio mwanaume mwingine, ile nyumba ni ya Zari. Ile nyumba yani ile nyumba ambayo Zari anaishi sasa hivi alinunua yeye kama zawadi yake ya birthday. Unaona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maana yake ni kwamba ile nyumba ni ya kwake. Lakini ile nyumba akienda kuishi kwa Diamond kule itakuwa ni nyumba ya Diamond, si nyumba yake. Umeelewa eh?
yeah,
Kwa hiyo hapo labda atamiliki zote tu mbili.
atakuwa na nyumba mbili.
Atakuwa anaenda huku, anaenda huku, popote pale anapotaka nini ataishi, au sio?
Kweli. Kabisa.
Bwana, wewe una maoni gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ala.